Online TV.
Msigwa sio kwamba tumezuka tu. Kuna watu huku nyuma wamefanya nini? Wametuinua. Tumesimama kwenye mabega ya watu wengine. Hata wewe hapo umesimama kwenye mabega ya mtu, lakini vile vile jitayarishe na wewe watu wengine waje wasimame kwenye nini? Kwenye mabega. Kuna mwalimu mmoja katika historia ya kanisa wanaitwa mababa wa kanisa, anaitwa Tertullian. Huyu ndiye kwa Wakristo, huyu ndiye aliyefundisha, alianzisha fundisho la Roho Mtakatifu, lakini vile vile alianzisha fundisho la kuombea wafu. Sasa wakina Martin Luther hawa Protestanti, kiongozi wa kanisa la Kilutheri, watu walivyokuwa wanamchallenge huyu Tertullian kwamba kwa nini alianzisha fundisho la kuombea wafu. Sitaki mjadala wa kidini, wengine wanakubali, wengine hawakubali. Yeye alikuwa anakataa. Lakini alianza kumtetea huyu, anasema tunayaona mabaya, tunayaona mazuri kwa sababu ya mabaya. Kwa nini tunasema mtu ni mbaya? Ni kwa sababu kuna mzuri. Kwa hiyo akasema pamoja na mapungufu ya Tertullian, akasema sisi wakina Martin Luther, pamoja kwamba tunaonekana tuna nguvu, sisi ni mbilikimo. Tunaonekana tuna nguvu, sisi ni mbilikimo tuliosimama kwenye mabega ya watu mashujaa huko nyuma. Bila wakina Mtei hapa chini, sisi tusingefanya nini? Tusingeonekana. Kwa hiyo tunategemeana waliotangulia. Na anasema sisi tuliosimama mbele, kwa sababu huyu giant anakuwa ni mzee sasa, anatembelea mkongoja. Sisi tunaokuja tunasimama juu, tunaona zaidi. Tukiondoka tunabaki kuwa wafupi. Ili mnieleweke, kwa sababu napenda kufundisha mnielewe. Kama umesimama mtu amekubeba, maana yake unakuwa hivi, si ndio? Unakuwa mrefu, si ndio? Akitoka huyu nakuwa nani? Lakini nikisimama hapa, huyu mfupi aliyetangulia ananitegemea mimi kuona, kwa sababu yeye ni nani? Lakini nikishuka, maana yake wote tunakuwa hatufanyi nini? Hatuoni. Kwa hiyo tunafanya nini? Tunategemeana. Wakina Mheshimiwa Mbowe na viongozi wengine wamefanya kazi kubwa zaidi. Inawezekana mnaokuja sasa mnaona zaidi, lakini tukumbuke tumesimama kwenye mabega ya watu. Naomba hiyo spirit tuondoke nayo. Usije ukasema kwa sababu wewe saizi labda unang'ara, labda saizi watu wanakupenda, ukadhani umesimama mwenyewe. Chama hiki tumesimama kwenye mabega ya watu wengine. Lazima tuwaheshimu watu waliofanya nini? Waliotutangulia, ndio maana tunaonekana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa watu wa Mbeya. Tushikamane. Ukishinda unafurahi, kushindwa lakini kubaya kwenye uchaguzi. Lakini ukishinda unaenda unampongeza mwenzako aliyofanya. Nakumbuka 2005 nilipogombea ubunge kwa mara ya kwanza nilishindwa kupigwa kubaya. Yule mama anaitwa Mbega alinipiga. Lakini nikajikakamua. Nikaenda nikasema mama nakupongeza. Akafurahi sana, akasema ulizani utaniweza. Nikasema lakini na wewe mwaka 2010 na wewe utakuja kunipongeza. Akacheka sana kwa dharau. Ilipofika zamu yangu mwaka 2010, yeye badala ya kuja kunipongeza kaenda kulazwa Aga Khan. Anasema kama ni shida kamsigwa, kwa sababu aliamini yeye ndiye anastahili peke yake. Kwenye uongozi tunastahilishwa. Hakuna mtu mwenye haki, na uongozi tunapewa na nani? Unaweza ukafanya kampeni sana kwa bidii sana, kama Mungu hataki hakuna lolote litakalofanya. Uongozi tunapewa na nani? Kwa hiyo niwatakie nyinyi mtakaogombea, mimi hapa ni yangu macho, Zoku ndiye atasimamia na timu yake na mheshimiwa huyo.
Asante sana kwa nafasi hii na fursa hii ambayo mmenipa ndugu zangu wanahabari kuniuliza. Naitwa Masaga Pius Karoli. Mimi nimekuwa kada wa Chadema kwa takribani sasa ni miaka 10 na kitu. Nilichukua kadi yangu ya chama nikiwa bado shule kwa sababu nilivutiwa na siasa na sera za upinzani. Kwa hiyo leo tena tumekutanishwa hapa kwa ajili ya kufanya uchaguzi mkubwa sana wa mkoa, kuchagua viongozi wa mkoa. Na mimi ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya uwenyekiti mkoa wa Mbeya. Nimekuwa katibu wa chama Chunya kwa miaka 3, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa chama Chunya kwa miaka 5. Ninaamini nilifanya kazi kubwa na njema ambayo nilisogeza wilaya yangu ikashine. Kwa nini nimegombea sasa nafasi ya mkoa? Nilikuwa mjumbe wa baraza la mashauriano na baraza la uongozi la mkoa wa Mbeya, na leo nimewiwa kuja hapa kwa nafasi hii kwa sababu niliona kama kijana nina sehemu ya kuleta mchango wangu kwa mkoa ili mkoa wetu wa Mbeya uweze kushine.
Tunajua mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati wa kichama. Unapozungumzia Chadema kanda ya Nyasa, una lazima uizungumzie Mbeya. Kwa hiyo ninaamini kwa nafasi yangu kama kijana mwenye maono, kijana ambaye nimetengenezwa na chama, kwa sababu mimi ni zao halisi la Chadema. Chadema mimi wamenichukua nikiwa kijana mdogo, natoka shule nikagombea nafasi ya mtaa wenye hadhi ya kijiji wakazi karibuni 3000. Nikafanya vizuri. Kwa hiyo ni zao la chama. Tunafahamu chama chetu kinatengeneza watu kama ambavyo kilimtengeneza Zitto, kikamtengeneza Halima Mdee, kikamtengeneza wakina Sugu. Leo pia sisi ni fahari kama vijana kuwa sehemu ya kukiendeleza kukiimarisha chama. Kwa hiyo kama kijana nataka nitoe mchango wangu wa nguvu, akili, mali na utashi nilionao kuisaidia Chadema mkoa wa Mbeya iweze kushaini. Tumekuwa tuna changamoto kadhaa, viongozi waliopita wamefanya vizuri, lakini changamoto za kiongozi zipo. Ni zamu sasa ya kupokezana vijiti. Kwa hiyo kwa kuwa ni haki yangu ya kikatiba na haki yangu ya kidemokrasia, na chama chetu kinajipambanua kama chama cha demokrasia, hatugombani, lakini tunaamini adui yetu mkubwa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja kufanya haki yetu ya kikatiba na kidemokrasia, tupate uongozi, na kama ndabahatika kuwa mwenyekiti wa mkoa, natamani nikaunganisha chama chetu mkoa wa Mbeya kikawe kina umoja, tukatengeneze nguvu ya pamoja ili tuweze kuidhibiti CCM katika chaguzi za serikali za mitaa, chaguzi za rais, wabunge na madiwani, uchaguzi wa mwakani 2025. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Kama Mungu atanipa kibali na wajumbe wataniona ninafaa, ninatosha, na naamini itakuwa hivyo. Mkoa wa Mbeya unaenda kushaini, siasa za kanda ya Nyasa zinakwenda kubadilika. Ni salamu tu kwa Chama cha Mapinduzi. Kama ndapata nafasi hii, basi mkoa wa Mbeya tunaenda kuongeza mikoa, tunaweza kuongeza majimbo mengi ambayo tutapata wabunge ambao watatokana na Chadema. Asanteni sana. Ninawatakia wapiga kura kila la heri, lakini pia wagombea wenzangu. Mungu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Lakini kwa siku ya leo nimekuja kutetea nafasi yangu ya BAWACHA mkoa. Na kwa nini ninatetea? Kwanza kutoka hapo nyuma, toka nimechukua hili baraza, limekuwa baraza bora zaidi katika kanda ya Nyasa, lenye ushawishi, ambalo limeleta upinzani kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi.